It is.
Have we not enjoyed God? Have we not enjoyed worship? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise team, God bless you.
Mungu abariki.
And Whitney, God bless you even more.
Whitney, Mungu akubariki zaidi.
Amen.
Amen.
Whitney, I'm sure your dad
Whitney, na hakika babako anafurahia.
is happy. Yes.
Amen.
I'm sure your dad is happy.
Najua babako anafurahia.
Amen.
Amen.
Those who know what I'm talking about understand.
Wale ambao wanajua ninachokizungumzia wanaelewa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's read the scripture before we sit down.
Tusome maandiko kabla tuketi chini.
We shall read the book of Mark chapter 30 through 32. We shall read from NKJV.
Marko 30 hadi 32.
Amen.
Amen.
Mark chapter 4, verse number 30 through 32.
Marko 4:30 hadi 32.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mark chapter 4.
Marko sura ya 4.
We shall read verse 30 through 34.
Aya 30 hadi 34.
Amen. As they get the scripture,
Wanapopata maandiko,
I want to bring you greetings from Turkana.
nawaletea salamu kutoka Turkana.
Mnapokea?
Napokea.
Come on. Do you receive the love and the greetings from Turkana people?
Napokea upendo na salamu kutoka watu wa Turkana.
We were there last week.
Tulikuwa mahali pale juma lililopita.
And God was with us.
Na Mungu alikuwa pamoja nasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We went with the Jonathan Erot.
Tulienda na Jonathan.
Jonathan Erot.
Jonathan Erot.
Hujui majina yake yote?
Najua moja.
Hujawahi mtumia M-Pesa?
Najua pili ya Tabo.
So we were in Turkana with Jonathan.
Tumekuwa kule pamoja na Jonathan Turkana.
And Brother Henry Ouma.
Na ndugu Henry Ouma.
We were with Brother Hillary.
Tukawa na Hillary pale.
Amen.
Amen.
People don't know what I'm talking about.
Watu mkono.
That's Hillary.
Huyo ndiye Hillary.
And then we went with Pastor Romanos Evayo.
Na tukaenda na Pastor Evans Evayo. Romanos Evayo.
Amen. Mungu atakusaidia tu.
Amen.
Amen. And then we went also with Bishop Alfred Andove from Hallelujah Church.
Pia pamoja na Askofu Alfred Andove kutoka kanisa la Hallelujah.
God was with us in that mission.
Mungu alikuwa pamoja nasi katika hiyo tume.
If you know what I mean, you should have said amen. But if you don't know, just keep quiet.
Kama unajua ninachomaanisha utasema amina, kama hujui utanyamaza.
You know, some of you don't know when I say God was with us, they think I'm talking like the way you can accompany someone. God cannot accompany you on a journey and then people and yourself remain the same.
Baadhi yenu hamjui ninachokizungumza kwa sababu Mungu hawezi kwenda pamoja nawe na uende pale watu wabaki kama walivyo.
Amen.
Amen.
So we were so blessed.
Tulibarikiwa.
And we came back safely. We went by road.
Tulitumia barabara kwenda na tukarudi salama.
Amen.
Amen.
I want to us to read this scripture.
Nataka tusome ile andiko.
And please read with understanding.
Na naomba usome na uelewa.
Amen. Kwa kuelewa.
Amen.
I want you to read with understanding.
Nataka usome kwa kuelewa.
And may God give us the understanding.
Na Mungu atupe kuelewa.
Somebody say amen.
Tutasema amen.
Somebody say amen.
Tutasema amen.
Let us go. 1, 2, 3. Then he said, to what shall we liken the kingdom of God? Or with what parable shall we picture it? Verse number 31. Let's go. It is like a mustard seed, which when it is sown on the ground, is smaller than all the seeds on the earth. Let's go on, verse 32, and that's the last one. But when it is sown, it grows up and becomes greater than all the herbs and shoots out large branches, so that the birds of the air may nest under its shade. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Tutasema amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to talk about the principle of the mustard seed.
Nataka nizungumze kuhusu kanuni ya punje ya haradali.
Amen.
Amen.
Kunywa maji kwanza. I see you are not yet ready. Nataka tuongee kuhusu kanuni ya punje ya
Haradali.
haradari ama haridari ama whatever.
Haradali.
Haradari. Hebu semeni hiyo, mnafikiri ni mchezo. Semeni haradari. Mbona unasema haridari? Bwana asifiwe sana.
Amen.
So I want us to look at the principle of the mustard seed.
Nataka tuangalie kuhusu kanuni ya punje ya haradali.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Tell your neighbor this is our month
Hallelujah. Mwambie jirani huu ni mwezi wetu,
of fruitfulness. Come on, talk to someone.
mwezi wa kuzalisha.
I didn't say you talk to me. Ongea na mwenye yako karibu na wewe, kama kuna mtu muongeleshe, mwambie huu ni mwezi wetu wa kuzalisha.
Huu ni mwezi wetu wa kuzalisha.
Sema ni mwezi wa kuzalisha.
Ni mwezi wa kuzalisha.
Amen.
Amen.
Na kama amekasirikia, wachana naye, ongea na mwingine. Tell your neighbor, neighbor, I am fruitful because this is our month
Neighbor, I am fruitful because this is our month
of fruitfulness in the name of Jesus.
of fruitfulness in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Father, we thank you so much.
Baba, tunakushukuru sana.
Give us grace.
Tupe neema,
Give us favor.
tupe kibali,
Give us the oil of heaven
mafuta ya mbingu
as we speak to your people in the next few minutes.
tunaponena na watu wako katika dakika chache zijazo.
Bless each one that is under the sound of my voice in Jesus' name.
Bariki kila moja ambaye yupo chini ya sauti hii katika jina la Yesu.
Agree with an amen, please.
Kubaliana nami kwa kusema amina.
Amen. Please take your seats.
Ketini.
Take your seats.
Ketini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus speaks to the disciples using parables.
Yesu ananena na wanafunzi wake kwa kutumia mifano.
Amen.
Amen.
And this is one of them.
Na hii ni moja wao.
And he says, to what shall we liken the kingdom of God?
Na anasema, je, tutaufananisha nini ufalme wa Mungu?
To what shall we liken the kingdom of God?
Je, tutaufananisha nini ufalme wa Mungu?
Or with what parable shall we picture it?
Au tutautia mfano upi?
Amen.
Amen.
And then he says, it is a mustard, it's like a mustard seed,
Pia anasema ni kama punje ya haradali
which when it is sown
ambayo ipandayo katika nchi,
on the ground is smaller than all the seeds on the earth.
ingawa ni ndogo kuliko mbegu zingine nchini.
And then he says, but,
Lakini anasema, lakini
in verse number 32, somebody walk with me. Then he says, but when it is sown,
32 anasema, lakini ikisha pandwa
it grows up and becomes greater than all the herbs
hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga,
and shoots out large branches,
na ikafanya matawi makubwa,
so that the birds of the air
ili kwamba ndege wa angani
come and nest under the same.
wakakae juu ya uvuli wake.
Hallelujah. Chini yake, under its shade.
Haleluya. Chini ya uvuli wake, wakae chini ya uvuli wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So a parable
Sasa
is an earthly story.
mfano ni hadithi ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
A parable is an earthly story
Mfano ni hadithi za ulimwengu
which with a heavenly meaning
ambazo zina maana ya mbingu,
intended to be experienced in this life for every Christian.
ambayo inapaswa kuhisiwa na kila Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a parable, is a parable, is an earthly story
Ni mfano, ni mfano, ni hadithi ya ulimwengu
with a heavenly meaning,
ambayo ina maana ya mbingu, ambayo inakusudia
which is intended to be experienced By every Christian in this life.
kuhisiwa na kila Mkristo katika haya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus says, when you look at a mustard seed,
Sasa Yesu anasema unapoangalia punje ya haradali ni mbegu ndogo, lakini anasema
it is a very small seed. But he says, when you sow a mustard seed
unapoipanda hii mbegu ya haradali katika nchi, kitu kinatendeka.
into the ground, something happens. He says something happens.
Nasema kitu kinatendeka kwa sababu mbegu ya haradali
Because a mustard seed is a life principle.
ni kanuni ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a life principle.
Ni kanuni ya maisha.
And in other words, there is a germ in it.
Na kwa maneno mengine kuna nguvu ndani yake,
There is a germ in it. Some of the germ.
kuna jam ndani yake ambayo ina uzima.
Which has life. Amen.
Amen.
Come on. Every seed has a germ in it.
Kila mbegu ina jam ndani yake.
Amen.
Amen.
And this germ has life.
Na hii jamu ina uzima.
Listen to me.
Nisikilize.
Life is dormant
Maisha ni yamekaa tu bure hivi.
until life is dormant
Maisha ni kitu ambacho hakina uzima
until a seed is sown.
mpaka pale mbegu itakapopandwa ndani yake.
Come on. I say life is dormant.
Nimesema maisha ni kitu ambacho hakina uzima.
Amen.
Amen.
It is dormant until a seed is sown.
Ni kitu ambacho hakina uzima mpaka mbegu ipandwe ndani yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Nothing happens on the ground
Hakuna chochote kinatendeka ardhini
until a seed is sown.
mpaka mbegu ipandwe na uzima tunatoka pale.
And so is life.
Sasa
I don't want to speak long tonight. I mean this afternoon. I mean this morning.
sitaki kunena sana asubuhi ya leo.
I just want to be brief.
Nataka kuwa mfupi.
Amen.
Amen.
But there are about 5 things we're going to learn.
Lakini kuna vitu vitano ambavyo tunaenda kujifunza.
There are about 5 things we're going to learn
Kuna vitu tano kanuni tunaenda kujifunza
from these two scriptures we read.
katika haya maandiko mawili tuliyosoma.
Number one, God is a God of growth.
Cha kwanza, Mungu ni Mungu wa ukuaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody should have said an amen.
Mtu angesema amina.
You know, when I listened to Pastor Lillian preach the last Sunday,
Najua niliposikiza mchungaji Lilian akihubiri Jumapili iliyopita,
because I follow services,
kwa kuwa ninafuatilia ibada,
after she finished preaching, I had time to watch the service.
baada nilimaliza kuhubiri nilikuwa na wakati wa kuangalia ibada hiyo ya Jumapili.
And she defined what is fruitfulness.
Akatia maana, akaeleza nini maana ya kuzalisha.
Amen.
Amen.
She talked about fruitfulness,
Akafundisha kuzalisha
and she covered everything we are supposed to preach this month.
na akapitia kila kitu ambacho tungefundisha mwezi huu.
So I was asking her on Tuesday, now, what do you expect us to preach? You preached everything.
Nikauliza Jumanne, unatarajia tufundishe nini? Kwa sababu ulifundisha kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But then I looked at this parable,
Lakini sasa nikaangalia mfano huu.
and I know it is tied towards our theme,
Sasa najua umefungamana na msingi na timu yetu ya mwezi huu, mada yetu ya mwezi huu ambayo ni kuhusu kuzalisha.
mada yetu, which is about fruitfulness. Hallelujah.
Haleluya.
So God is a God of growth.
Sasa Mungu ni Mungu wa ukuaji.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
God is a God of growth.
Mungu ni Mungu wa ukuaji.
When you look at this scripture, it says when a mustard seed is grown,
Sasa unapoangalia maandiko haya inasema kwamba mbegu ya
when it is sown,
haradali inapopandwa inakuwa,
it grows up. Come on, it grows up.
inakuwa, nasema inakuwa
I say it grows up and becomes greater.
na inafanyika kuwa kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything God plants will grow.
Kila kitu Mungu anachokipanda kitakuwa.
Amen.
Amen.
Anything God plants, it must grow.
Kila kitu Mungu anachokipanda ni lazima kikue.
Are you listening to me?
Je, mnasikiliza?
Because life,
Kwa kuwa maisha,
it's because God is a God of growth.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa ukuaji,
And when God plants something, it must grow.
na Mungu anapopanda kitu ni lazima kikue.
It can be fought.
Kinaweza kuwa kina shida, Kinaweza piganishwa.
It can be fought. Amen.
Amen.
Inaweza pigwa vita.
Kinaweza pigwa vita.
It can be fought.
Kinaweza pigwa vita.
It can be opposed.
Kinaweza pingwa.
It can be oppressed.
Kinaweza finyiliwa.
But it will grow.
Lakini haswa kitakuwa.
I said it will grow.
Ninasema kitakuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever God sows, whatever God plants, it must grow.
Chochote kile Mungu anachokipanda, chochote Mungu anachokipanda ni lazima kikue,
Because God is a God of growth.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa ukuaji.
Hallelujah.
Haleluya.
And what am I saying?
Na nasema nini?
Whatever God sows, plants, even if it is fought,
Chochote Mungu anachokipanda, hata kama kinapiganishwa, hata kama kinapingwa ama kufinyiliwa, kitakuwa.
even if it is opposed or oppressed, it will grow. It may not be seen.
Hakitaonekana.
It may not be seen.
Kinawezekana kisionekane, lakini hiyo ndio ufalme wa Mungu unahusu kuhusu.
That is what the kingdom of God is all about. Sometimes it may look invisible,
Wakati mwingine inaweza kosa kuonekana,
but it will grow.
lakini itakuwa.
I say it will grow.
Itakuwa.
Whatever God has planted in your life,
Chochote kile Mungu amepanda maishani mwako, ninatangaza kitakuwa.
I declare it will grow. I say it will grow.
Ninatangaza kitakuwa.
It may not be seen.
Kinaweza kukosekana kuonekana.
I say it may not be seen.
Inawezekana ikakosa kuonekana.
Maybe nobody talks about it.
Yawezekana kuna mwingine anakiongeleshea.
Maybe some people are ignoring it.
Yawezekana wengine wanakipuzia ama wanakipiganisha ama wanakifinyilia.
Or they are fighting it. Or they are trying to suppress it. But what God has put in your life, it will grow.
Lakini chochote Mungu ameweka juu ya maisha yako kitakuwa,
Because God is a God of growth.
kwa kuwa Mungu ni Mungu wa ukuaji.
And I declare, and I declare, whatever God has not planted in your life, in your family, let it be uprooted.
Natangaza, natangaza chochote ambacho Mungu hajapanda katika maisha yako, katika jamii yako, acha king'olewe, acha king'olewe, acha king'olewe.
Let it be uprooted. Let it be uprooted. Whatever God has not planted in your health, whatever in your health, whatever God has not planted in your business, in your marriage, I uproot it.
Chochote ambacho Bwana hajapanda katika afya yako, katika afya yako, chochote ambacho Bwana hajapanda katika biashara yako, katika ndoa yako, ninaking'oa, ninaking'oa katika jina la Yesu.
I uproot it in Jesus' name. See now, God is a God of growth.
Mungu ni Mungu wa ukuaji.
I say God is a God of growth.
Nasema Mungu ni Mungu wa ukuaji.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two, from this parable,
Cha pili, katika mfano huu ninaona
I see that God, number two, God is faithful.
cha pili ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Just look at a small mustard seed, the smallest seed on the whole earth.
Hebu angalia punje haradali, mbegu ndogo kuliko mbegu zote ulimwenguni.
Hallelujah.
Haleluya.
But when it is sown on the ground,
Lakini sasa inapopandwa ardhini,
though smaller than all the seeds on the earth,
hata kama ni ndogo kuliko mbegu zote ulimwenguni, inakuwa
it grows up, becomes big than all the herbs, shoots out like branches, like large branches.
inafanyika kubwa kuliko mboga zote. Inanawiri na kutoa matawi makubwa.
What am I saying?
Nasema nini?
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I came to tell someone this morning, in this month of fruitfulness, maybe you see like there's nothing growing.
Nimekuja kumwambia mtu asubuhi ya leo, katika huu mwezi wa kuzalisha, kama unaona kwamba kuna chochote kinachokuwa,
You feel like there's nothing you are about to bring forth.
unahisi ya kwamba kuna chochote kile ambacho unaenda kuzalisha, Mungu wetu ni mwaminifu.
But God is faithful. What God has promised he will do, he will do.
Kile ambacho Mungu ameahidi atatenda, atatimiza.
Because when God looks at you, he doesn't look necessarily at your smallness.
Kwa kuwa Mungu anapokutazama wewe, hakuangalii haswa kwa udogo wako, anakuangalia wewe
He looks at you and he sees the potential in your life.
na anaona uwezo ulio nao katika maisha yako.
I say God sees the potential that it is in your life.
Mungu anaona ule uwezo ambao uko katika maisha yako.
Hallelujah. It could be small, but we are serving a faithful God.
Haleluya. Yawezekana kwa ndogo, lakini tunamtumikia Mungu mwaminifu.
I say it could be small.
Nasema yawezekana ni ndogo.
And you know, people ignore small things.
Unajua watu wanapuuzia vitu vidogo.
Amen.
Amen.
People ignore small things.
Watu wanapuuzia vitu vidogo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
We pita na baiskeli, alafu mtu mwingine apite na gari moja kubwa. Watu wanashtuka na gari. Okay? But that doesn't mean that God ignores potential.
Lakini haimaanishi ya kwamba Mungu anapuuzia uwezo.
Come on, are you listening to me?
Unanisikiliza?
When God looks at you, he sees what you are to become.
Mungu anapokuangalia anaona kile ambacho yapaswa wewe kutendeka.
He does not see what you have not yet become.
Haangalii kile ambacho wewe hujafanyika kuwa.
He looks at the potential that you carry.
Anaangalia uwezo ambao wewe inatakana ufanyike kuwa.
It is like an, you know what? How many of you know, okay, in physics you learn something about atom.
Katika physics nimejifunza kitu kuhusu atomi.
Okay. Wote mlijifunza general science up to class 7. Wangapi walijifunza something in physics called atom?
Ni wangapi ambao wamejifunza kitu physics inaitwa atom?
Hata is in chemistry. Oh, no, kijana amenirekebisha amesema it is in chemistry.
Iko katika chemistry.
Oh, ndio maana Mungu inua mkono. Imagine guys. Okay. I also did chemistry, so usinishtue.
Hata mimi nilifanya chemistry, msinishtue.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
So in chemistry, you learn something about atom.
Katika chemistry mlijifunza kitu kuhusu atom.
That it is the smallest. Is it the smallest molecule? Eh? Particle in a molecule. In an element. Ai, hii kanisa iko na wasomi. Hebu jipigie makofi. Wakinipea sadaka mkuje tushare na ninyi kwanza, ninyi watu wa mbele. Mkinikumbuka na sadaka mtakuja kuniona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is the smallest particle.
Ni chembe chembe,
In element, particle in an element.
ni chembe chembe ndogo katika element.
Amen.
Amen.
But do you know what?
Lakini unajua nini?
We, from an atom, from an atom,
Lakini katika atom, kutoka katika atom, kutokana na atom, kutokana na atom,
kutokana na, from an atom, they created an atomic bomb.
ya kwamba kunatokana na atomic bomb.
They created, waliunda.
Wanatengeneza, waliumba atomic bomb.
Those of you who have learned some history
Wale ambao wamejifunza hadithi kidogo
about the atomic bomb,
kuhusu utengenezaji wa atomic bomb, kuhusu atomic bomb ambayo ni nuclear bomb
the atomic bomb, the nuclear bomb that was thrown in Nagasaki and Hiroshima.
ambayo ilirushwa kule Nagasaki na Hiroshima,
It was created from an atom.
ilitengenezwa kutokana na atom.
Listen, it is not about your size.
Nisikilize, si kuhusu udogo ama ukubwa wako,
It is about the potential that you carry.
inahusiana na uwezo unaobeba.
You may not look like it.
Yawezekana usikae ukafanana nayo,
You may not look like you're going somewhere.
yawezekana usifanye unaenda mahali,
You may look like you are getting finished.
yawezekana unaonekana umemalizika, lakini
But we are carriers of God's potential.
tunabeba uwezo wa Mungu.
There is something God put in us.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu.
You may look like you are poor or one of the poorest.
Unaweza onekana maskini ama mojawapo wa maskini, lakini nimekuja kukwambia tunamtumikia
But I came to tell you, we serve a God that is faithful.
Mungu ambaye ni mwaminifu.
Hallelujah. It is not about people's opinion about you.
Haleluya. Si kuhusu mawazo ama usemi wa watu, si kuhusu mawazo yao wanachokisema, ni kuhusu kile Mungu anachokisema.
It is not what they are saying. It is about what God has said. God has said, you will become bigger.
Mungu anasema utafanyika mkubwa, utafanyika mkuu.
You become greater. God has said, you are, though your beginning was small, your latter end will become big.
Mungu amesema. Yawezekana mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa kubwa.
We serve a God that is faithful.
Tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why I know we are going somewhere, even as a church.
Na ndio maana ninajua tunaenda mahali hata kama kanisa.
Why?
Hey,
Because God is faithful.
kwa kuwa Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I said God is faithful.
Nasema Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number three.
Cha tatu.
Number three.
Kipengele cha tatu.
Do not despise the days of your small beginnings.
Usizidharau siku zako za mwanzo mdogo.
Do not despise
Usizidharau
the days of your small beginnings.
siku zako za mwanzo ulio mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
In this parable, the mustard seed
Katika mfano huu, mbegu ya haradali
highlights the idea,
inatupa kitu, inaonyesha kitu
inaonyesha that something, although seemingly insignificant,
ya kwamba kitu kinachoonekana kwamba si cha muhimu
can carry immense significance.
kinaweza kikabeba umuhimu mkubwa,
Although it is the smallest seed known,
hata kama ni mbegu ndogo inayojulikana,
but it teaches us that the mustard seed, although with humble beginnings,
lakini inatufundisha sisi ya kwamba hii mbegu ya haradali hata kama ina mwanzo mdogo
can lead to remarkable growth.
inaweza ikatuelekeza katika ukuaji mkuu ama mkubwa.
Amen.
Amen.
Small thing, I mean great things start small.
Vitu vikubwa vinaanza kwa uchache, kwa udogo.
I said great things start small.
Nasema vitu vikubwa vinaanza vikiwa udogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything and everyone has to start somewhere.
Kila kitu na kila mtu ni lazima anzie mahali.
Yeah? I say everything and everyone has to start somewhere.
Nimesema kila kitu na kila mmoja wetu ni lazima anzie mahali.
Amen.
Amen.
Even families start small.
Hata jamii zinaanza zikiwa kwa uchache, kwa udogo.
They start two people.
Ni watu wawili.
Come on. They start two people.
Wanaanza watu wawili.
And then a child is born.
Na sasa mtoto anazaliwa.
Another one is born.
Na mwingine pia anazaliwa.
Another one is born.
Mwingine pia anazaliwa.
Like that.
Kama hivyo.
And then you find that the children that are born,
Na sasa unapata watoto waliozaliwa.
they also give birth to children.
Na pia na wao wanazaa watoto wao.
And they give birth to children.
Wanazaa watoto wao.
If someone is able to live beyond 80 years
Kama mtu akiweza kuishi zaidi ya miaka 80 au miaka 90,
or 90 years, this person will have not just children.
huyu mtu hatakuwa na watoto tu,
He will have great children. You'll have great grandchildren and great, great grandchildren.
atakuwa na wajukuu, vitukuu na vitukuu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wajukuu, vitukuu na vilembwa.
Wajukuu, vitukuu, vilembwe. Yes.
Msituchezee, tunajua Kiswahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So you find that a family begins small.
Hallelujah. Sasa jamii inaanza ikiwa ndogo.
Many of us ignore our small beginnings.
Sasa unajua baadhi yetu tunapuuzia mwanzo wetu ulio mdogo.
Do you know I once lived not far from here
Unajua siku moja niliishi si mbali kutoka hapa.
in one roomed house?
Nikaishi katika nyumba ya chumba kimoja.
Leo nataka kuanza maisha na 3 bedrooms. Alafu usipoanza nyumba na maisha na 3 bedrooms, unaona ya kwamba Mungu amekusahau. Do you know, I once had a small simba.
Unajua zamani nilikuwa na simba, nyumba ndogo ya vijana.
Kumbe unajua. I had a small simba, small lion.
Nilikuwa na nyumba ndogo ya kijana, nyumba ndogo.
I built it myself.
Nilijenga mwenyewe.
The only thing I did not do was to roof,
Kitu ambacho sikufanya tu ni kuweka paa, ni kuweka nyasi pale juu.
to put grass. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But I remember that when I was going to class 7, I think,
Lakini nakumbuka nilipokuwa nikielekea kidato cha 7, nikaamua
I decided I needed to have my own house.
yani pasa niwe na nyumba yangu mwenyewe.
Okay? You know, there's that notion that when you are, after you go through initiation, now you are a big boy.
Unajua kitu ambacho kinachojulikana kwamba unapopitia tohara sasa wewe ni kijana mkubwa.
So I got a house. I built a small house with the help of my parents to some extent.
Sasa nikajenga nyumba ndogo kwa msaada na wazazi wangu.
Okay? It was just one house.
Ilikuwa tu nyumba moja.
And then I had to partition it using newspapers.
Haya, akaigawanya akitumia magazeti.
Okay? Wengine wanashangaa uligawanya, uliweka nje partition using newspapers. What I mean is that there was a post from the end, another one here, and then I tied sisal ropes. And then I used to newspapers to hang in the ropes.
Kulikuwa na mti pale,
to divide sitting room from the bedroom.
kulikuwa na mti pale na mti pale, akaweka kamba ya makonge, akaweka magazeti, akaweka mahali pale, akagawanya.
Okay? And I covered the wall, which was mud, with the newspapers.
Sasa akafunika ukuta ambao ulikuwa ni matope na magazeti.
So you came to my house, you see newspapers, Nation, Standard, Kenyatta, Jomo Kenyatta, you could see Oginga Odinga.
Sasa
You know, they were the people those days. Wacheni na hii yenu ya siku hizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So that was my house.
Ilikuwa nyumba yangu hiyo sasa.
Okay? And I remember one day,
Na nakumbuka siku moja
when I was in class 7,
nilipokuwa darasa la 7,
I almost died in that house.
ilikuwa karibia nife katika hiyo nyumba.
Nikufe.
Alikuwa karibia afe.
Usiseme nife hawaelewi. I almost died in that house.
Alikuwa karibia afe. Ilikuwa karibia akufe katika hiyo nyumba.
Yes. What happened? Because I was reading for CPE.
Kilichotendeka, nilikuwa nasomea mtihani wa CPE.
And so on my bed, which I also made myself,
Sasa katika kitanda changu ambacho pia ni mimi nilikitengeneza,
okay? Ninyi mnangojea kununua from, mnaitanga nini? Hii mwenye mnanunua vitanda na mattress. Eh? There's this shop in Rupa Mall, Dr. Mattress. Unanunua kitanda na mattress ya 200,000. Mimi mwenyewe nilijiundia kitanda ya kwanza. Nilikata miti. Yeah. Kuna miti, one of the hardwoods called Luciola.
kuna mojawapo ya mti ambao unaitwa venye amesema Rusiola,
So I cut it.
akaukata.
Okay, and I made sure that because I didn't have nails, I made sure that the top had this kind of,
Hapo juu hakukuwa na misumari, alihakikisha kwamba mahali kule juu kuna mahali pawili pa kushikilizia,
so the four legs.
ya kwamba miti miguu minne hii, amen,
Amen. I'm using a language that you can understand, the four legs.
miguu hii minne
I made sure it was like this.
alihakikisha kwamba imekaa hivi,
And then I put a post here, put another pole, another pole, another pole.
na akaweka mti pale, mti pale, mti pale, na sasa mingine ikafuatilizia.
And then others. And the mattress was one of the simplest.
Na godoro ilikuwa mojawapo ya rahisi.
Okay, I just took sacks.
Alichukua magunia
And then I cut dry in the grass, and then I dried it, and then I put inside.
na akakata nyasi akaweka ndani hayo magunia.
Okay? And my blanket
Na blanketi yake
was very simple because I could see the roof from inside.
ilikuwa tu ni ya rahisi. Kwa angechungulia upaa akiwa ndani.
Okay? It was very light.
Ilikuwa nyepesi sana.
Are you hearing what I'm saying?
Napata nachokisema.
So, if I'm sleeping on an orthopedic bed today, please leave me alone.
Kama nikikaa katika kitanda cha orthopedic, niache nilale hapo.
Just leave me alone.
Muache alale hapo.
Because I have slept there.
Kwa kuwa amelala mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Everything has a beginning, and this beginning may be small.
Kila kitu kina mwanzo, na mwanzo wake unawezekana kuwa mdogo.
So I remember one day as I was reading for my CPE,
Nakumbuka siku moja alipokuwa akisomea mtihani wa CPE, nilikuwa nimeketi kitandani
I was on my bed and I was using a koroboi lamp.
na alikuwa akitumia kibatari.
Okay? Mnajua kibatari, ile taa ya mkebe yenye imewekwa utambi.
Utambi.
So I don't know what happened at night.
Sijui nikilitendeka usiku.
I stretched my hands. I slept. I slept off.
Nikalala.
And then I stretched my hands.
Nikajipata nimelala. Na nikanyoosha mkono.
I hit the lamp.
Nikapiga kile kibatari.
And then it fell. And remember, my partition is made of newspapers.
Nakumbuka kwamba chumba changu kimetenganishwa na magazeti.
So by the time I woke up,
Sasa nilipoamuka
the newspapers were on fire.
nilipata magazeti yanawaka moto.
And the fire was almost reaching the grass-thatched roof.
Moto ulikuwa karibu ufike katika paa iliyotengenezwa na nyasi.
So I used my only begotten blanket
Sasa nikatumia blanketi pekee niliyokuwa nayo wakati huo
to put off the fire.
Kuzima ule moto.
So by the time the fire is off,
Wakati ambapo moto ulipozima,
my blanket has also developed holes.
Pia na blanketi lake likawa tayari imeisha kuwa na mashimo.
Everything, everyone has to start somewhere.
Kila kitu, kila mtu lazima anzie mahali.
I'm encouraging someone. Do not despise the days of your small beginnings.
Kwa ghafla. Kamwe usidharau. Usidharau kamwe siku za mwanzo wako ulio mdogo.
Amen.
Amen.
Even someone that has a degree today,
Hata kwa yule mtu ambaye ana degree leo hii,
they started small. They started small.
Pia nazo zilianzia mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even you, you started small.
Hata wewe pia ulianza ukiwa mdogo.
As a cell.
Ulianza ukiwa chembe chembe.
Amen.
Amen.
That's how you started.
Hivyo ndivyo ulivyoanza.
It's just that I cannot tell you how you started because there are small children in this church.
Sitaki kukuambia namna ulivyoanza kwa sababu kuna watoto mahali hapa.
You didn't begin the way you look now.
Haukuanza vile ambavyo unavyokaa leo.
Amen.
Amen.
But see now, you are big.
Lakini jitazame, wewe ni mkubwa kutokana na chembe chembe ndogo.
From a small cell. Why? Because that cell carried the potential of what you are now.
Kwa sababu hiyo chembe chembe inabeba uwezo ya kile ambacho wewe uko nacho.
Amen.
Amen.
Of who you are today.
Ya yule ambaye wewe uko leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So do not despise the days of small beginnings.
Sasa usidharau siku zako za mwanzo mdogo.
So Jesus said the kingdom of God
Sasa tunasema kwamba ufalme wa Mungu unaweza fananishwa na punje ya haradali,
can be likened to a mustard seed. That though it is small, smaller than all the seeds on the earth,
ya kwamba hata kama ni ndogo, ndogo kuliko mbegu zote ulimwenguni,
yet when it is sown, it grows, becomes greater.
lakini kipandwa inakuwa, inakuwa kubwa.
Amen.
Amen.
We will become greater.
Tutafanyika wakubwa.
You will become greater.
Utafanyika mkubwa.
I say you will become greater.
Nasema utafanyika mkubwa.
We are not going to despise our small beginnings.
Hatutajidharau mwanzo wetu mdogo.
You may be sitting on a wooden stool.
Yawezekana umekuwa katika katika kiti cha mbao.
That is not your end.
Huo si mwisho wako.
You may be trekking on foot to go work and come back.
Yawezekana unatembea kwa mguu kwenda kazini unarudi.
That is not your destiny.
Lakini hiyo si hatima yako.
God will make you greater because we will not despise where we are.
Mungu atakufanya mkubwa kwa kuwa hatutadharau pale tulipo.
Where we are is just an indication that we are going somewhere.
Pale tulipo ni sehemu tu, ni dhihirisho ya kwamba tunaenda mahali.
Hey!
Hey!
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusidharau mwanzo mdogo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why I'm so happy when I see you guys.
Ndio maana ninafurahia ninapowaona nyinyi watu.
Because if you can be with me now in this Mabati church,
Kwa kuwa kama mnaweza kuwa na mimi katika hii kanisa la mabati, ndio ninajua
then I know you'll be with me even when I build a permanent structure.
mtakuwa pamoja nami nikijenga kanisa la kudumu.
Sitaki mtu wakuja wakati tumejenga kanisa ndio anasema Mungu ameniongelesha sasa nikuje kwa hii church. Ulikuanga wapi? Kwanza kama nimekuonanga. Bwana asifiwe sana. Eh? Ambie mwenzako is good you are here. Now. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Because mbele ni kuzuri. I say mbele ni kuzuri. I say mbele ni kuzuri. In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let us not despise the days of small beginnings.
Sasa tusidharau siku zetu za mwanzo mdogo.
Number 4.
Cha nne.
I told you I have 4, 5 things.
Nimekwambia ninavyo vitu vitano.
Number 4.
Kipengele cha nne.
As you grow, remember,
Unapokuwa kumbuka,
you do not grow for yourself.
haukui kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Amen.
I say as you grow, please remember, you do not grow for yourself.
Ninasema unapokuwa, tafadhali kumbuka, haukui kwa minajili yako mwenyewe.
And that is why Jesus says in this parable
Na ndio maana Yesu anasema katika huu mfano
that when a mustard seed
ya kwamba pale ambapo mbegu ya haradali inapopandwa inakuwa
is sown, it grows up and becomes greater than all the herbs.
na inafanyika kubwa Kubwa kuliko mboga zote.
Amen.
Amen.
Imagine You are so small when you are a seed.
Hebu tambua kwamba wewe ni mdogo unapokuwa mbegu,
But the Bible says when you are sown, you grow and you become greater than all the herbs.
lakini inasema kwamba unapopandwa unakuwa na unakuwa mkubwa kuliko mboga zote.
Hallelujah.
Haleluya.
And then it shoots out large branches
Sasa inakuwa inatoa matawi makubwa
so that the birds of the air may nest under its shade.
ili ya kwamba ndege wa anga, ili ya kwamba akaweze kujikinga kimvuli chini yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So you do not grow
Hivyo basi haukui kwa minajili yako mwenyewe.
for yourself. Please tell your neighbor, you are not growing for yourself.
Mwambie jirani, you are not growing for yourself.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, when you develop,
Sasa unapokuza
you become like this tree
unafanyika kama huu mti
which shoots its branches,
ambao unatoa matawi yake
and the birds of the air come under its shade.
na ndege wa anga unakuja chini ya mvuli wake, yanakuja kujikinga kivuli chini yake.
They come to nest under its shade. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when it was growing,
Sasa ulipokuwa ukikua, huu mti ulipokuwa ukikua,
it was not growing for itself.
haukuwa unakuwa kwa ajili yake mwenyewe,
It was for the benefit of others.
ilikuwa ni kwa faida ya wengine.
Come on. Are you hearing what I'm saying?
Nasikia anachokisema?
And this is what God says.
Na hiki ndicho ambacho Mungu anachokisema anapomuita Ibrahimu.
When he calls Abraham, he tells Abraham, come out of your family, come out of your kindred,
Anamwambia Ibrahimu, toka katika jamii yako, toka katika ukoo wako,
and I will make you great.
na mimi nitakufanya mkuu.
Listen.
Sikiliza, na anasema tena, nitakubariki
And then he says, I will bless you and you will be a blessing.
na wewe utafanyika baraka.
Come on. The reason God wants you to be fruitful
Sababu ambayo Mungu anataka wewe uzalishe
is so that others may benefit.
ni ya kwamba wengine wakapata faida kutokana kwako.
Hizo amen ni za njaa sana. Hizo amen ni za njaa sana.
Amen.
Hizo amen ni za kuoshokoo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You see what God is saying is that when you are blessed, then others are blessed through you.
Mungu anasema nini hapa? Ya kwamba unapobarikiwa sasa wengine wanabarikiwa kupitia wewe.
That is why I don't want to be poor.
Na ndio maana sitaki niwe maskini.
Have you ever been embarrassed?
Ushawahi aibishwa?
Aibika.
Ushawahi aibika?
Have you ever been embarrassed?
Ushawahi aibika?
When someone is asking you for money that you can actually give and you don't have.
Mtu anapokuuliza pesa, hakika ambapo pesa unaweza peana lakini hauna.
I'm not talking about money that you can't give.
Sizungumzii pesa ambayo huwezi kupata kupeana.
Kwa mfano, all of us here,
Sisi sote hapa kwa mfano,
you at least you can afford 100 shillings.
unaweza kuwa na shilingi 100, unaweza pata shilingi 100.
Eh? Okay. At least all of us here can afford 50 shillings.
Angalau wengine hapa mnaweza mkapata shilingi 50.
Unajua mie sasa nilikuwa nimeenda mbali. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Imagine mtu anakuomba shilingi 50.
Hebu tahamuri hivi.
Eh? Na can I use you? Na nywele yako is maybe 1,500. I'm not very sure, but I'm guessing. Hii vipodozi na nini kila kitu, si ndivyo? Maybe 500. Makucha, eh? 1,000. Viatu, nguo. So in total umevaa na unaone, yani wewe you are, yani in total vile umevaa na kujirembesha ni karibu 7,000, 10,000. Si ndivyo? Lakini mtu anakuomba shilingi 50 na huwezi toa. Si ni mbaya sana? Si ni mbaya sana? And that is why God wants us to be fruitful so that we can be A blessing to others.
Na ndio maana Mungu anataka tuzalishe Tufanyike baraka kwa wengine.
Listen, when you grow, you do not grow for yourself.
Sikiliza, unapokuwa haukui kwa minajili yako mwenyewe.
I say when you develop, you develop so that you can provide cover for others.
Unapojikuza, Unajikuza ili ukaweze kupeana kwa wengine ama kuwafunika wengine.
Amen.
Amen.
Listen to me.
Nisikilize, ukuaji wako
Your growth is not about you.
si kukuhusu wewe mwenyewe.
It is not about you.
Ukuaji wako si kwa ajili yako mwenyewe.
Come on. Fruitfulness is not about you.
Uzalishaji si kujihusu wewe mwenyewe.
There is no tree that eats its own fruit.
Hakuna mti ambao unakula matunda yake mwenyewe.
Ushawahi kuona mwembe, a mango tree?
Ushakuwa na mti wa mwembe,
When it produces fruit, it begins to eat its own fruit.
unapozalisha matunda unaanza kula matunda yake tena,
Ukikuja tu kuchuna embe moja nasema, you, that's mine.
kwamba hiyo ni yangu.
Inafurahia. Wakati people are getting the fruit.
Wakati ambapo watu wanachuna yale matunda, watu wanatoa yale matunda, wanakuja unapata matunda na unapeana zaidi, unapeana zaidi, inazaa zaidi, inakula zaidi, unavyokula zaidi unazalisha.
People are getting the fruit. You come and get fruit. And then it gives more. It gives more. Inazaa zaidi. You eat. The more you eat, the more it produces. Do you know why many of us have nothing?
Unajua kwa nini wengine wetu hatuna kitu?
It's because you are not giving.
Ni kwa ajili hatupeani
Come on. In life, the day you stop giving,
katika maisha. Siku utakayoacha kutoa umekufa.
you are dead. Every living thing
Kila kitu kinachoishi
is a giving thing.
ni kiumbe kinachopeana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So you do not develop for yourself.
Sasa haujikuzi kwa ajili yako mwenyewe,
You do not grow for yourself.
haukui kwa minajili yako mwenyewe,
It is not about you.
si kujihusu wewe mwenyewe.
Come on. Tell your neighbor, God has not gifted you for you.
Wewe jirani, God has not gifted you for you. Mungu hajakutunuku hicho kipawa kwa ajili yako.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
God has not gifted you for yourself.
Mungu hajakupea hicho kipawa kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Amen.
Come on. I am here for your sake.
Niko hapa kwa ajili yako, uko pale kwa minajili yangu.
You are there for my sake. Can I repeat that?
Nirudie hilo,
You are here for my sake.
uko pale kwa ajili yangu, pia mimi niko hapa kwa ajili yako.
I am here for your sake. Hallelujah.
Haleluya.
If you want to enjoy life, please give.
Kama unataka kufurahia maisha, tafadhali peana, peana.
Give. Not that I exist.
Ujue kwamba upo
I exist for the sake of others.
na kwamba ninaishi kwa ajili ya wengine,
I am growing because others will come under my cover.
ninakuwa kwa kuwa wengine watakuja chini ya uvuli wangu.
Otherwise, if you are the reason for your existence
Kama si hivyo, kama sababu yako ya kuishi ni kwa ajili yako mwenyewe,
is for yourself, that is why you will become fruitless.
ndio maana utafanyika tasa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, a day should never end
Kwa maneno mengine, siku isiishe
until you produce something to benefit mankind.
mpaka pale utakapotoa kitu kitakachofaidisha mwanadamu mwingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
A day should never end until what you produce
Siku isiishe mpaka pale kile unachozalisha
is benefiting mankind.
kinafaidisha mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know what the Bible says?
Unajua nini Biblia inasema nini?
In 1 Peter, let's read 1 Peter.
Katika Petero wa kwanza.
1 Peter chapter 4,
Petero wa kwanza. Petero wa kwanza sura ya 4
verse number 10.
aya 10.
Let's read 1 Peter.
Tusome Petero wa kwanza sura ya 4 aya 10.
It says, are you there?
Niko pale.
It says, as each one has received a gift,
Nasema kila mmoja wenu kadri alivyopokea karama,
minister it to one another
itumieni kwa kuwahudumiana nyinyi kwa nyinyi,
as good stewards of the manifold grace of God.
kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
As each one has received a gift.
Kama kila moja alivyopokea karama.
Amen.
Amen.
Minister it to one another.
Jihudumieni nyinyi kwa nyinyi.
Amen.
Amen.
In other words, the grace that we have received, the gift that we have received is for others.
Kwa maneno mengine, neema tuliyoipokea, vipawa tulivyovipokea ni kwa ajili ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me that verse in another translation. Maybe Amplify. Okay, let's read NLT. It says, God has given each one of you a gift from his great variety of spiritual gifts. Just translate here.
Mungu amepea vipawa tofauti tofauti kulingana na vipawa vya kiroho.
Amen.
Amen.
Use them well to serve one another.
Vitumieni, vitumieni vizuri kuwatumikia mmoja baada ya mwingine.
Amen.
Amen.
Give me another translation. The Amplified says, as each of you has received a gift,
Kama vile nyinyi mlivyopokea karama,
a particular spiritual talent, talanta
karama ambayo talanta ambayo ni ya kiungu, ya kiroho,
ya kiroho, a gracious divine endowment.
ya kwamba iliyopewa, iliyopuliziwa,
Amen. Employ it for one another as befits good trustees of God's many-sided grace.
itumieni kwa ajili ya mmoja na mwingine, kama wasimamizi wazuri wa Mungu kupitia kibali.
Imagine the Bible calls us good trustees.
Hebu tangu Biblia inatuambia kwamba inatuita kwamba wasimamizi wazuri.
Amen.
Amen.
Faithful stewards of extremely diverse powers.
Wasimamizi wazuri waaminifu, ya kwamba tulio na nguvu tofauti,
Gifts granted to Christians
vipawa vilivyopewa kwa Wakristo
by unmerited favor.
kupitia na kibali tusichokihitimia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's look at another version, Message.
Tafsiri nyingine,
It says, be generous with the different things God gave you,
iweni wakarimu, iweni wakarimu na vitu tofauti tofauti ambavyo Bwana kawapa, ya kwamba mkivipitisha
passing them around so all can get in on it.
ili ya kwamba wengi wakawavipate.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, if you want to enjoy life, if you want to be fruitful, make sure that you are blessed for others.
Tafadhali, kama unataka kufurahia maisha, kama unataka kuzalisha, hakikisha ya kwamba umebarikiwa kwa ajili ya wengine.
That whatever you are becoming,
Chochote unachofanyika kuwa
it is because of others.
ni kwa ajili ya wengine,
It is because of others.
ni kwa ajili ya wengine.
You do not grow for yourself.
Haukui kwa ajili yako mwenyewe.
I say you do not grow for yourself.
Nimesema haukui kwa ajili yako mwenyewe.
Lastly, for you to have great influence,
Cha mwisho, ili wewe ukaweze kuwa na umaarufu mkuu, ushawishi mkuu, ili ukawe na ushawishi mkuu, ni lazima ukue.
ushawishi. For you to have great influence, you must grow. Hey. For you to have great influence,
Ili wewe ukaweze kuwa na ushawishi mkuu, ni lazima ukue.
you must grow. For you to have great influence, you must grow.
Ili wewe ukawe na ushawishi mkubwa, ni lazima ukue.
You must grow.
Ni lazima ukue.
You must grow.
Ni lazima ukue.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why Jesus says in this parable,
Na ndio maana Yesu anasema katika mfano huu,
when it grows up, it becomes greater
inapokuwa inafanyika kubwa
than all other herbs.
kuliko miti yote ya kondeni.
Hallelujah.
Haleluya.
From a very small seed,
Kutokana na punje ndogo ya mbegu,
for a mustard seed,
kutokana na punje ya haradali, katika punje ya haradali, kwa haridari, kwa haridari, kuathiri
for a mustard seed, kwa haridari, for a mustard seed to affect or influence, amen, or for it to be noticed,
ama kushawishi. Amen. Ili ya kwamba ikaweze kujulikana, ni lazima ikue.
it must grow. It must grow.
Ni lazima ikue.
I repeat that.
Ninarudia hilo.
For a mustard seed to affect,
Ili ya kwamba mbegu ya haradali ikaathiri,
for it to influence, to become great, to be noticed, it must grow.
ili ya kwamba ikaweze kushawishi, ili kufanyika kubwa, ili kujulikana, ni sharti ikue.
Hallelujah.
Haleluya.
So for you to have great influence, you must grow.
Ili wewe ukawe na ushawishi mkubwa, ni lazima ukue.
I said you must grow.
Ni sharti ukue.
If you are not growing, your influence will be small.
Kama haukui, ushawishi wako utakuwa mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are not growing, you will be unnoticed.
Kama hautakuwa, utakuwa mtu ambaye hujulikani.
You will not affect anything. You will not impact anyone.
Hautaathiri chochote. Hautaathiri mtu yoyote.
Amen.
Amen.
There are about 5 areas of growth.
Kuna sehemu tano za ukuaji.
Personal growth.
Ukuaji tano wa kibinafsi.
Personal growth.
Ukuaji wa kibinafsi.
There are 5 areas of growth.
Kuna sehemu tano za ukuaji.
Make sure, number 1, your personal growth.
Hakikisha cha kwanza, ukuaji wako wa kibinafsi.
Amen.
Amen.
Personal growth.
Ukuaji wa kibinafsi.
When I look at many people,
Ninapoangalia watu wengi
they are not growing.
hawakui.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know to growth is intentional?
Unajua kukua ni lazima umaanishe, ni kitu cha kumaanisha.
You must decide, I will grow in my personal life, in my personal walk with God.
Ni lazima uamue, nitakuwa katika maisha yangu ya kibinafsi, katika kutembea kwangu kwa kibinafsi na Mungu.
Come on. You must determine, I must increase in knowledge.
Ni lazima ukusudie. Ni lazima niongezeke kwa maarifa.
I will not do what I used to do because my life must indicate and show growth.
Sitafanya kile nilichokuwa nikifanya, kwa kuwa maisha yangu ni lazima yadhihirishe ukuaji.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why Paul says, when I was a child, I spoke like a child.
Na ndio maana Paulo anasema, nilipokuwa mdogo nilinena kama mdogo, lakini nilipokuwa ninanena kama mtu mzima aliyekomaa.
But when I grew up, I speak like a grown up. I mean, there are things that shows your personal growth is developing.
Kuna vitu vinazodhihirisha kwamba ukuaji wako kibinafsi unakuwa.
I don't expect you to sit under teachings, you remain the same, your prayer life is not changing, your commitment is not changing,
Sikutarajii wewe kukaa chini ya mafundisho unabaki vile vile, maisha yako ya maombi yabadiliki, ya kwamba kujibidisha kwako kubadiliki,
your holy living is not changing, nothing is shifting.
ya kwamba maisha yako matakatifu yabadiliki, hakuna chochote kinasonga, unanena vile vile, unafanya mambo vile vile.
You still talk the same, still behave the same. Come on. Because even if you take a small child like this one,
Kwa kuwa tukimchukua mtoto mdogo kama huyu,
the way this child is speaking, the way he's talking, you give this child another 3 years,
vile ambavyo mtoto anavyonena, vile anazungumza, unampa huyu mtoto miaka 3,
they are now talking differently.
sasa utamwona akizungumza tofauti.
When she goes to primary, she will talk like a primary kid.
Anapoenda shule ya msingi atazungumza kama mtoto wa shule ya msingi.
When she goes to high school, she'll talk like a high schooler.
Anapoenda shule ya upili anazungumza kama mtu wa shule ya upili.
When she goes to college.
Anapoenda college, je, inakuwaje watu wengi
But how come many people, they are not developing
hawakui, hawajikuzi
their personal life?
maisha yao kibinafsi?
Another area
Sehemu nyingine ya pili
that you must grow,
ambayo ni lazima ukue, amen, ni katika jamii.
amen, is family. We are talking about fruitfulness.
Tunazungumzia uzalishaji katika jamii.
Family. Amen.
Amen.
You must have deliberate plans
Ni lazima ukuwe na mpangilio wa kumaanisha kwa ajili ya ukuaji.
for growth. Amen.
Amen.
Come on. Am I talking to us?
Nazungumza nasi.
Amen.
Amen.
If you are expecting a child,
Kama unatarajia mtoto,
you must know what you need for the child to arrive when the child arrives.
ni lazima ujue kwamba ni nini kinahitajika kwa huyo mtoto anapofika.
Huh? This is what I normally say, and please, I'm sorry if I rub you the wrong way.
Hiki ndicho ninachosema, lakini pole, hiki ndicho ninachoamini.
This is what I believe. And if I rub you the wrong way, please forgive me in advance.
Kama nikikupata pabaya nisamehe.
Can I tell you?
Nikwambie,
You guys, you're not ready for this. Have you ever seen somebody fundraising to send his child to form 1?
ushamwona mtu akifanya mchango ili kumtuma mtoto wake aende katika shule ya sekondari?
Eh? Okay. Anaamuka asubuhi umeadiwa kwa group. Raising school fees for my child, daughter or son going to form. Please, please.
Tafadhali, tafadhali.
Wacha tuongee. Mtoto anachukua miaka ngapi ndio aende nursery? Eh?
At least 3 or 4 years. Come on. At least 3 or 4 years.
3 ama miaka 4.
When this child goes to class 1,
Huyu mtoto sasa anapoenda darasa la kwanza
up to grade 6, how many years are those?
hadi grade C, darasa la 6, miaka mingapi hiyo?
6 years.
Miaka 6.
After grade 6, this child will go to junior secondary for 2 years.
Baada ya miaka 6 huyu mtoto ataenda junior secondary kwa miaka 2.
And then after that, you know very well, this child after grade 9,
Na baada ya hiyo, unajua vizuri huyu mtoto baada ya kidato cha 9, amen,
amen. Is it grade 9 or grade 8? After grade 8,
baada ya kidato cha 8,
9 will be going to high school or whatever. I don't know if I'm confused. Junior high. Bwana asifiwe sana.
amen,
You know that.
unajua hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa, come on, listen to me.
Msikilize,
Taking your son, your daughter to junior high is not an emergency.
kumpeleka mtoto wako katika junior high hiyo si kitu ya dharura.
I'll repeat.
Ninarudia,
Taking your son and your daughter to junior high is not an emergency.
kumpeleka kijana wako ama binti wako shule ya upili hiyo si jambo la dharura.
Tafadhali tuite mchango mtu amekufa. Tuite kwa sababu ni jambo limetokea. Tuite mchango mtu ni mgonjwa na ana bima SHA. Eh? I mean, you know, you guys mnataka wachungaji wamwambie nini? Wewe unakaa tu na mtoto na unajua ataenda form 1. Mtoto anakuwa na wewe umekaa kama mjinga. If you saved even 10 shillings per day, badala ya kununua pamba 10.
Hatukiweka.
Hata msiposema amen, nitahubiri injili ya amen next Sunday. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Wakristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ya dharura, kuna vitu ya emergency. Si ndivyo? Unaona vile mnaniangalia? Kwa sababu ulikuwa unapanga kuniweka kwa WhatsApp. Eh? Bwana asifiwe. Lilian, am I talking something? Please. Eh? Sister Romai, si tungali tudogo. Anza kujipanga. We must grow as families. Hii sasa ndio injili sasa. Hii ndio injili sasa. Lazima tukue. You must grow even in your family. Hii mambo ya kuamkanga asubuhi umeadiwa kwa group. Umeadiwa kwa group. Come on, can I talk to you? I'm talking about we must develop, we must grow in family.
Lazima tukue katika jamii.
If you're planning to marry,
Kama unapanga kuoa,
plan.
panga.
Wedding is not an emergency.
Harusi si kitu cha dharura.
Naona vijana wamenyamaza. Naona vijana wamenyamaza. Marrying, wedding is not an emergency.
Kuoa, harusi si kitu cha dharura.
Watu wanaamka asubuhi umeadiwa kwa wedding planning committee. And then unaambiwa our target is 1 million. Wewe unapangia 1 million from me ili uoe. Ah, bwana. Ah, no. You know very well when you want to marry you will pay dowry. Vijana sema amen. Lazima niwatoe ujinga. Si ndivyo? You know very well when you ukitaka kuoa lazima uwe na dowry. Utaenda kwa msichana. Si ndivyo? Utahitaji gari, hata kama una lazima uweke mafuta. Utahitaji kasuti mpya. Usiende na kakoti kamejikunja. Halafu Wewe unakaa tu na unajua siku moja unataka kuoa. Ukipata pesa unafinya kila kitu. You have no plan for family. Wazazi mnisaidie, vijana ndio wajue naongea ukweli. Mkinyamaza ni kama sisi tulifanya makosa.
Amen.
Na kama tulifanya warudie makosa.
Hapana.
No. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hii vitu ya come on, family. I say family. We must plan.
Lazima tupange.
We must grow as family.
Tukue kama jamii.
Amen.
Amen.
Kama unajua unataka kuoa this year or next year, begin behaving like a family person. Behave like one. Na hata mkalimani alienda lakini sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simama kidogo. Kuja hapa. You see kijana kama huyu hata akisema anataka kuoa, si watu watajua ni kweli? Si ndivyo? Na sisemi anataka kuoa because bado. Si ni bado?
Yes, sir. Yes.
Good. Lakini sasa simama hapa. Wewe unataka kuoa. You cannot even comb your hair. You cannot even brush your teeth. You socks zinanuka. Vijana. Vijana oh. Oh. Vijana alienda wapi? Bwana asifiwe. Sasa mtu anashangaa hii fruitfulness imegeuka. Ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Unataka kuoa, shati longi unafungia hapa. Longi inakaa kama imesaga. Si ndivyo? Na unataka kuoa. Which serious husband? Kama hata wewe msichana, mtu anakuja kwako I want to marry you na longi amefungia hapa. Mwambie kwanza funga longi vizuri. Sister sema amen. Mwambie funga longi kwanza, rudisha juu. Ukisharudisha sasa tuongee. Unajua vijana wengi enda kwa nyumba yao, kwanza wale wanakaa peke yao. Hata kitanda anatokanga kwa blanketi kama vile nyoka inatoka kwa shimo. Anavuruta blanketi hivi sha. Tell your neighbor, grow. If for you to have influence, you must grow, number one, in personal life, number two, in family. Amen.
Amen.
Can I talk a little bit?
Nizungumze.
Can I talk a little bit?
Nizungumze.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some of you sisters,
Baadhi yenu dada,
grow.
mkue,
Learn a bit of recipe.
jifundisheni mapishi.
Unalisha mzee sukuma same way, same style, same cooking from January mpaka 31st. Sukuma can be cooked differently. Na ni sukuma. Mzee akitaka kula nyama anatafuta kipande ya nyama kwa sea in the kwa bahari ya soup. Sisters, Bwana asifiwe. Alafu nashangaa kwa nini hapendi kula chakula yako. Kuna kitabu inaitwa cookbook.
Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha mapishi.
Amen.
Amen.
It has different recipes.
Kina milo tofauti tofauti.
Do you know why the Bible says younger women
Unajua kwa nini Biblia inasema ya Kwamba wanawake wadogo wachanga, wanawake wachanga, jifunzeni kwa wanawake walio wakubwa.
Wachanga. Younger women, learn from older women. Hawa mama wazee kaa na hao. Hata kama una cookbook, watakufundisha mapishi. Come on. Come on. Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Sasa wewe umeolewa, unakaa tu peke yako. Hakuna mama mzee anaweza kukufundisha, kukumentor. Eh? We must grow.
Lazima tukue.
I say we must grow.
Lazima tukue.
Sema leo ni leo. Amen.
Amen.
We must grow in family.
Lazima tukue katika jamii.
Hey, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Inatakana siku moja anakuja anapata nyama leo ni fry, dry fry. Kesho anapata ni wet fry. Akishituka namna hii anapata leo umechemsha. Unamwambia sasa hii ni ya wazee. Haina chochote. Haina vitunguu, mambo ya kusumbuanga ati pesa ya vitunguu acha. Haina kitunguu. Come on. Mama, unakumbuka kuna hoteli ingine tunakulanga once in a while tukiwa Kaburengu. Pale kwa hiyo flyover. Wana hiyo hoteli si ya kifahari. Lakini utapata kina Mudavadi, unapata kina Honorable Wanyama wamesimama hapo wanakula. Ni kaduka tu hapo Kaburengu kama unaenda Webuye. Lakini the way wanapika hapo kuku, wanapika kuku ambazo ni changa. Wacha hii kuku yenye unararua mpaka meno inaanguka huko. Kuku ni changa. Wanaweka chumvi peke yake. Kuku inajikanga na mafuta yake. Wewe kusumbuanga watu ati mafuta imeisha. Kuku inajikanga na mafuta yake. Unaongeza chumvi tu kwa umbali. Sisters, mtatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to say?
Nasema nini?
We must grow
Lazima tukue
in family.
katika jamii.
And many areas I have not even touched.
Na katika sehemu nyingi ambazo bado sijataja.
Hata usafi, I have not talked about hygiene ya kijamii.
Sijazungumzia usafi.
Nyumba zingine ukiingia unaruka, mtoto amerusha kikombe unaruka, hop, step and jump.
Usafi wa kijamii.
Ukikaa kwa sofa set unakalia makojo. Mtoto alikojolea hapo, mama ajui. Unasimama namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wa mama wenye mmeandika wasichana, don't allow msichana wa kazi kuserve mzee. Na wewe uko hapo. Mzee anataka kula ati, hey, hey, leta ugali. Na wewe umeweka mguu hivi unaangalia TV. Wacha hizo. Grow. I say grow. Favor, najua bado lakini you are learning, si ndivyo? Unajua Favor anashangaa sasa injili ni ya nani? You are learning. Praise the Lord. Hey, hey. Okay, siku ingine sitahubiri, nitahubiri tu. Bwana asifiwe sana. The third area of growth.
Sehemu ya tatu ya ukuaji.
Because if you are going to have influence,
Kwa kuwa kama ni sharti ukuwe na ushawishi,
if you are going to have,
kama utakuwa na ushawishi, kama utakuwa na ushawishi mkubwa, ni lazima ukue.
if you are going to have great influence, you must grow. Come on. You must grow.
Ni sharti ukue.
You must grow in your personal life.
Ni lazima ukue katika maisha ya kibinafsi.
Amen.
Amen.
You must grow as family.
Sharti ukue kama jamii.
Number 3, you must grow in learning.
Cha tatu, lazima ukue katika kujifunza.
Amen.
Amen.
You must grow in learning.
Lazima ukue katika kujifunza.
Hey, come on. You know, many of us stopped learning the day we stopped school.
Baadhi yetu tulikoma kujifunza baada ya kuacha shule.
Ushaisikia mtu anasema mi nilimaliza shule. Nani alimaliza? You stopped going to a school with uniform.
Uliacha kwenda shuleni na sare, lakini kujifunza hakujakoma bado.
But learning has not stopped. Amen.
Amen.
I say learning has not.
Kujifunza bado hakujakoma.
Hata kama usiposema amen, I'll say learning has not.
Stop.
That is why attach, learn from people.
Ndio maana jifunze kutoka kwa watu.
Okay? And there are things we unlearn
Na kuna vitu ambavyo tunaondoa
so that we can learn.
ili kwamba tujifunze vipya.
Amen.
Amen.
Because there are things we learned.
Kuna vitu tunavyojifunza
They are no longer working.
ambavyo havishaisha kazi, bado si vya muhimu tena, lakini sasa tunaanza kujifunza vitu vipya.
They are no longer important. But now we begin to learn new things. So you must grow in learning.
Hivyo basi unakuwa kwa kujifunza.
Some of you stopped reading books when you stopped school.
Baadhi yenu mliacha kusoma vitabu baada ya kuacha shule.
If I asked you, when did you last read a book from brief, from the page 1, from the acknowledgement up to the last page?
Nikikuuliza ni siku gani ya kwanza ulioacha kusoma kitabu kutoka utambulisho hadi ukurasa wa mwisho?
When?
Siku gani?
Nikiangalia hizi vibeti yenu, you do not carry a book that you are reading.
Katika vibeti hakuna hata kitabu unachokisoma.
You have no library at home.
Hauna maktaba hata kule nyumbani.
No wonder even you do not have a physical Bible.
Ndio maana hata hauna Biblia ya kuonekana ya karatasi.
You are not learning.
Ujifunzi.
You stopped reading.
Uliacha kusoma.
And when you stop reading, you stop leading.
Na unapokoma kusoma, sasa unakosa kuongoza.
Because leaders are readers.
Kwa kuwa viongozi ni wasomaji.
Come on. Buy yourself the latest book. Buy yourself the latest book.
Jinunulie kitabu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Get yourself. If you want to grow in area of marriage, get up, go to the bookshop, look at the shelf, look at a book on marriage that will bless you. Read it. Share with your husband.
Kama unataka kujifunza kuhusu ndoa, nunua kitabu katika maktaba ili ukaweze kusoma kuhusu ndoa na shiriki na bwana wako kama mume wako.
If God has given you grace of prayer,
Mungu amekupa neema ya maombi.
if God has given you grace of prayer, like some of you, go to the bookshop, buy a good book on prayer.
Iwapo Mungu amekupa neema ya maombi, baadhi nenda katika bookshop, nunua kitabu kizuri cha maombi, soma.
Read it. See what others are talking about prayer.
Angalia nini wengine wanasema kuhusu maombi.
You can develop by learning.
Unaanza kujikuza kwa kujifunza.
You grow by learning.
Unakuwa kwa kujifunza.
God has called you in a specific grace, and you are not learning.
Mungu amekuita katika neema tofauti fulani na ujifunzi.
How will it be?
Je, itakuwaje?
How will it be?
Itakuwaje?
Hello? Young people, hello. Sasa siwaingilii. Young people, hello.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka kuolewa? Kuna vitabu on engagement. Kuna vitabu on planning for your wedding. Kuna vitabu on courtship. Written by
Vimeandikwa na Wakristo.
Christians.
Wakristo unasoma.
You read. By the time you enter your courtship, you have knowledge. Because lack of knowledge leads to perishing.
Wakati unaingia katika uchumba unapata una hekima, kwa sababu pasipo hekima unapotea, unaangamia.
My people are not destroyed because the devil is strong.
Watu hawapotei kwa watu wangu hawapotei kwa sababu shetani ni mwenye nguvu.
My people, they are destroyed because of lack of knowledge. God says,
Wanaangamizwa kwa sababu wanakosa maarifa. Mungu anasema jifunze, jifunze, kuwa kwa kujifunza.
learn, learn, grow by learning. I say grow by learning.
Nasema kuwa kwa kujifunza.
Hey, sasa ulimaliza shule huko tu. Hadi mimi nilimalizia form 4. So hiyo ilikuwa tu hatua. Sema amen.
Amen.
Lazima tuwe wasomi. Nasema lazima tuwe wasomi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some of you have a certificate in school, in some training.
Baadhi yetu tuko na
Some of you who have,
baadhi yetu ambao tuna stakabadhi kwa mafundisho fulani.
you have a certificate in some training. You need to go for a diploma.
Una stakabadhi fulani kwa sehemu fulani, lazima uende katika diploma.
Some of you have a diploma.
Wengi wenu mna diploma.
Go for a degree. Some of you have one degree.
Nendeni kwa degree. Nendeni na degree.
Go for the second degree.
Nenda kwa degree ya pili.
Go for the third degree.
Wengine degree ya tatu.
Go for doctorate.
Enda kwa doctorate.
Hey, if Wajackoyah, my friend, can have six. Recently when I was in the US, he called me.
Nilipokuwa Marekani hivi majuzi, alinipigia, kulikuwa kule Florida.
He was in Florida. He was in Miami.
Alikuwa na akaniita.
And he called me. Sema, he called me and he tells me, I am graduating tomorrow, getting my 6th degree.
Akaniambia ninahitimu kesho. Ninapata degree yangu ya sita, shahada yangu ya sita.
Shahada. Sasa wewe hauna na umekaa tu na unangoja miujiza, unangoja kuzalisha. Utazalisha namna gani? What kind of influence will you have?
Ni ushawishi gani utakaokuwa nao?
You know, Faith, when I finished Form 4,
Unajua nilipomaliza kidato cha 4
kupata kazi ilikuwa rahisi.
kupata kazi kwa rahisi.
When I finished Form 4, hata ukiambia watu kwa kijiji nimemaliza shule, wanasema mtoto amemaliza.
Nilipomaliza kidato cha 4.
Kwa sababu umemaliza Form 4. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata kazi. Mimi nika apply kazi. Nilitaka kuingia jeshi wakaninyanyasa. I have told you that story. Tungekuwa wawili sasa hapa. Tungekuwa wawili. Sasa ni mmoja tu for now. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilitaka kuingia jeshi wakaninyanyasa. Nikataka kuingia polisi kule Nakuru wakaninyanyasa. Ukora na hii corruption ilianza kitambo. Walitupea maswali 20, about they were 27 or 25 questions in English grammar. Mimi naweza anguka grammar. Na wanasema nimeanguka. Bwana asifiwe sana. Nika apply kwenda college. Bible nini? Not Bible college. Nikaenda kwenda teachers training college. Nikapita. Nikaenda. Bwana asifiwe sana. Nikasoma miaka 2. Nikamaliza, nikakuja. Sijakomea hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama mimi ni mke wa nyumba, housewife. Nasema kwa hii kanisa there is no housewife. I am saying there is nothing like housewife. You can go back to school. You can read. Hey, where's kama my mother who never went to school? You can do something. From today, nataka nipate mnasoma nini? I'll be checking what are you reading? Oma, say amen. Oma, say amen. Very good. You know what? You are in music. Okay? Which music books are you reading? You Ouma, kina Levis hawa? Eh? Ai. Saa saba imefika. Wacha niende kwa another area. I'm finishing now.
Namaliza sasa.
I'm finishing now.
Anamaliza.
Another area of growth is involvement.
Sehemu nyingine ya ukuaji ni kujihusisha.
Involvement.
Unajihusisha.
Involvement.
Kujihusisha.
By here I mean you get involved in the body of Christ.
Kwa kuna hapa namaanisha unahusika katika mwili wa Kristo.
Amen.
Amen.
I said amen.
Nimesema amina.
Wengine sasa wamekasirika vile nimewaingilia kidogo. Wanasema ni amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You involve yourself in the body of Christ.
Unajihusisha na mwili wa Kristo.
When you get involved yourself in the body of Christ, you connect with others and you begin to grow because you are involved.
Unapojihusisha na mwili wa Kristo, unaunganika na wengine. Sasa unaanza kukua. Kwa kuwa
You are involved in what God is doing in the body of Christ.
unajihusisha na kile ambacho Mungu anakitenda katika mwili wa Kristo.
If an usher is needed, you give yourself.
Kama usher anahitajika, unajipeana.
If we need somebody to take care of this, you are readily available.
Kama unahitaji mtu akutunza hiki, uko pale tayari.
When you involve yourself in the work that God is doing in the body of Christ, you do not just connect with others, but you begin to grow.
Unapojihusisha mwenyewe katika kazi ambayo Bwana anaitenda katika mwili wa Kristo, hauunganiki tu na wengine, lakini unaanza kukua.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
You begin to learn.
Anza kujifunza.
You begin to learn that the people are people,
Unaanza kujifunza ya kwamba watu ni watu
although they are saved.
hata kama wameokoka.
Do you know?
Unajua
Some of you don't know me.
wengi wenu hamnijui.
You only know me because of this.
Mnamjua askofu kwa sababu ya madhabahu.
You don't know whether I laugh.
Hamjui?
You don't know whether I laugh.
Haujui kama anacheka,
You don't know whether I eat food.
haujui kama anakula chakula.
Because you only see me here and then you go home.
Kwa kuwa mnamuona tu madhabahuni na mnaenda nyumbani.
Involve.
Jihusishe, unganika.
Connect. Amen.
Amen.
You'll discover sometimes I grow, I get angry.
Utagundua kwamba mara nyingi anakasirika.
Sometimes, not mara nyingi bwana. Wacha kuniharibia. Unanichomea kwa nini bwana? Sometimes.
Kwa mara chache.
Wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Bwana asifiwe sana. Huyu anaisisitiza mara nyingi. Wewe unanionea bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 When you get involved in God's work, in the body of Christ, in the church, you begin to grow.
Unapohusika na kazi ya Mungu katika mwili wa Kristo, katika kanisa, unaanza kukua.
Amen.
Amen.
You grow in all areas.
Unakuwa katika sehemu zote.
You grow in your temperaments.
Unakuwa
Because all of us are not the same.
kwa sisi sote hatufanani, hatuna hisia sawa.
Hatuna hisia sawa. We are not the same.
Hatuna hisia sawa.
Some of us are quiet.
Wengine wetu tunanyamaza, wengine ni wazungumzaji.
Others are talkative. Amen.
Amen.
Those of you have done characteristics of people, but let me not go there. We are different.
Tuko tofauti.
Sasa wewe, unakuja tu church, una attend, na asante, unatoanga sadaka, ninashukuru. Halafu nenda nyumbani. Hauko kwa kwaya, haujezi vyombo, haupanguzi kanisa. Wewe si usher. Hauko kwa security, hauko kwa protocol, hauko kwa uchungaji. Uko tu. Ask your neighbor, where are you?
Uko wapi?
Tell your neighbor, get involved.
Jihusishe.
Tell your neighbor, be involved.
Jihusishe.
Na kama akuangalii ujue is a suspect, mwambie be involved.
Jihusishe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, the good thing about being involved,
Unajua jambo zuri kuhusika, utakuwa
you will grow. Even in yourself.
hata we mwenyewe
You'll develop some spiritual stamina.
utaanza kuwa na misuli ya kiroho.
Misuli. Amen.
Amen.
Number last, so that I finish.
Kipengele cha mwisho ili nimalize.
Societal involvement. Be involved in society.
Kuhusika kijamii.
Societal involvement.
Kuhusika kijamii
Societal involvement.
ni unahusika kijamii.
Be involved in what is going on in your estate.
Husika kwa kile kinachoendelea katika jamii yako, katika kijiji chako.
Hey, come on, look up. Be involved in what is going on in your plot.
Husika kwa kile kinachoendelea katika ile plot unayoishi.
Hey, look at me.
Mtazame.
Be involved in what is going on in your estate.
Husika hata kile kinachoendelea katika kile kijiji unachokaa.
Estate.
Estate unayokaa.
Mtaa.
Mtaa.
Sasa, can I ask you a question?
Nikuulize kitu.
Kwa hiyo estate, wengine wenu unaonanga tu hema imewekwa hapo.
Kwa huo mtaa,
Ndio unajua kuna matanga.
Hata uendi, haujui nani ameenda, yani nani amekufa. Unakaa tu kwako. Hiyo mtaa hakuna mtu anakujua. Kukiwa na fundraising au kwendi. Society, jumuiya haihusiki. Ukipata wakati watu wanatafutanga guest of honors, your name is not there. No, you are not growing. Do you know some of you have never even been added to a WhatsApp group because people know huyu atoangi. Atoangi asaidii mtu. Waje niongee na upande ndio naona mmenyamaza zaidi. Bwana asifiwe. Imagine kwa kijiji, kwa hiyo mtaa penye unaishi, hata watu wakujui. Unaingia jioni, unatoka mapema. Watu wanajuanga tu kuna kuanga na msichana fulani hapa, kijana fulani anakuanga hapa. Kuna mzee mmoja anakujanga kwa hii nyumba. Hawajui kama ni uncle ama ni mwenye nyumba. You know what uncle means? Bwana asifiwe. Yaani watu wanashangaa ni nini mbaya. Mpaka Uhuru Kenyatta wakati alikuwa president akaanzisha nyumba 10. Kwa nyumba 10 bado hauko. Bwana asifiwe sana. Societal involvement.
Kukua kijamii ama kijumuiya.
We are saying for you to have great influence, you must
Tunasema ili ukawe na ushawishi mkubwa ni lazima ukue.
grow.
Ni lazima ukue.
You grow.
Unakuwa husika
Be involved in what is for other people.
kwa kile ambacho kinaendelea kwa maisha wengine.
I say be involved in what is for other people.
Husika kwa kile ambacho kinahusika na wengine.
For example, stand up, Edward.
Kwa mfano Kefa, simama.
Edward's father has died.
Baba Kefa alifariki.
He has died.
Amefariki.
He's in the mortuary.
Yuko kule mochari.
We are raising money. And you are quiet.
Tunachanga pesa. Wengine wamenyamaza.
Alafu mwingine anasema wangu alikufa. You know watu wengine wako na tabia mbaya. Mtu anasema ati mimi wangu sasa sichangi. Eh? Bwana asifiwe sana. Imagine. Hebu kaa chini kijana, na pole sana.
Tamu.
Okay? Nimetangaza matanga ya baba yako vibaya nikihubiri, lakini I was passing a point. Come on. We ni kijana. Wakati watu wanachangia mwingine, we uchangi. Na siku yako itafika, tunakuangalia. Inaitwa growth in being involved in what the society is involved in.
Husika kwa kile kinachoendelea katika jamii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukihusika kwa vitu ya watu, utaona vile watu watahusika kwa yako. Those of you who attended the function yesterday, watu walikaa mpaka saa 1 past. Eh? Kwangu. Wengine walienda of course. Bwana asifiwe sana. Those people did not come because my daughter Sandra knows them or they know her.
Wale watu hawakuja kwa sababu wanajua Sandra.
Eh? They didn't come because Sandra knows them or they know Sandra.
Hawakuja kwa sababu Sandra anawajua ama wanamjua Sandra.
They came because the father is involved in what other people are doing.
Walikuja kwa sababu baba unahusika kwa kile ambacho kinaendelea kwa maisha yao.
Wakati kuna function ninatokea, ninachanga. Mliona wachungaji wa more than half of the congregation. Na kulikuwa na mazishi mbili town hii where pastors were involved, but some opted to come.
Lakini wengine wakafadharisha kuja.
Sasa wewe umekaa tu kwa mtaa hauhusiki, kwa church hauhusiki. Wewe unaingianga church kama panya na kutoka.
Bwana asifiwe. Hata kwa hiyo landi yenye unaishi, unajua kuna landi door number 1, 2, 3, maybe 6. Eh? Haujui majirani wenye wako hapo. Sisemi uwe kimbelembele, come on. Sisemi uwe kimbelembele hadi hey, hi, hi, utapigwa bure. Utapigwa bure. What I'm saying, do things that touch people. Hey, do things that things, I mean, do acts of love.
Fanya kitu kinachoonyesha upendo.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikia anachokisema?
Kama kuna mama kwa mtaa pale unaishi na ana ajiwezi ama mapato yake yako chini, fanya shopping hata ya 1000 umpelekee, hata kama kuji church yetu umpe, mwambie mama just came to bless you. Huyo mama atauliza, huyu msichana anaendanga kanisa gani? Ukitaka kufurahia maisha, husika kwa watu, husika na watu. Hey, you'll be a man and a woman of influence.
Kwa mwanamke na mwanaume ushawishi.
Great influence. Amen. Hallelujah. My God bless me. Umebarikiwa. Are we going to be fruitful? Bwana asifiwe sana. Like a mustard seed.
Kama mbegu ya haradali ndogo inakuwa,
Small, but it ends up being of great influence.
lakini inakuwa yenye ushawishi mkubwa.
And that is my prayer for each one of us in Jesus' holy name.
Na hiyo ndio maombi yangu kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu takatifu.
Please rise up on your feet so that we can pray.
Tusimame ili tuombe.
In Jesus.